Tumeamua kuweza kudhamini mashindano haya ambayo yana madhumuni ya kuweza kuboresha afya za wafanyakazi, kujenga mahusiano kazini na kuweza kuzuia magonjwa yasiyoambukiza. Lakini ushiriki wetu pia tumeona tuweze kushiriki katika mashindano haya kwa sababu watumishi wa umma au wafanyakazi wa serikali pia ni wakulima, na tumeona kwamba serikali ya awamu ya sita imeweza kutoa kipaumbele kwenye swala zima la kilimo kupitia ajenda 1030. Hivyo basi sisi kama wadau wa kilimo katika kuweza kusapoti mashindano haya inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kuweza kuzungumza lugha moja pamoja na wafanyakazi wa serikali. Ndio maana tumekuja na uzinduzi wa kampeni hii ambapo Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama ameweza kuzindua hii ya Mtumishi Shambani. Mtumishi Shambani ni program ambayo tunatoa huduma mbalimbali kwenye masuala ya kilimo. Tunapozungumzia Mtumishi Shambani kwamba tunatoa service au zile huduma za kiufundi pale mteja anaponunua vifaa kwetu ambazo hazipungui 10, lakini atafatwa popote pale. Imekuwa ni changamoto sana kwa wakulima wengi ambao wananunua vifaa hivi, lakini mwisho wa siku vinaenda kuozea shambani kwa sababu wanakosa zile huduma za kiufundi. Hiyo basi sisi tunakuwa tunafuata mteja popote alipo. Lakini pia tunatoa huduma ya mikopo kupitia taasisi za kifedha za mabenki, ambapo mtumishi wa umma atakaponunua tutatumia muda mfupi sana ili aweze kupata mkopo. Ile processing tangu alipo apply mpaka kuweza kupata ule mkopo wake muda utakuwa ni mfupi sana. Lakini vile vile anaweza akawa analipa kidogo kidogo mpaka anapokuja kumaliza. Hivyo basi tumeona tujenge mahusiano ya karibu sana na wafanyakazi au watumishi wa umma, wafanye kazi serikalini, lakini pia waweze kufanya shughuli za kilimo na waweze kupata kilimo chenye tija. Sasa katika kilimo cha umwagiliaji pale ndipo tunapokuwa tuna vifaa mbalimbali ambayo kwamba wakulima wanakuwa wanaitumia, lakini vile vile jinsi ya uandaji wa shamba. Kwa mfano umeona tunauza hizi combine harvester, hizi mashine za kuvunia mpunga. Aina ya shamba ambayo kwamba inaweza ikavuna si shamba tu ambalo halijaandaliwa vizuri. Kwa hiyo tunajikita kuweza kuwa na vifaa vilivyo vyenye ubora, lakini pia namna gani mkulima aweze kuandaa lile shamba lake ili viweze kuendana na vifaa. Kwa vyote hivyo tunakuwa tunavitoa. Kuelewa wanao, na ndio maana sisi kabla ya kuweza kuuza vifaa hivi tumekuwa tunatoa mafunzo kwa wale operators, wale wanaoendesha vifaa hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa semina mbalimbali na mafunzo kuhusu kilimo, sio tu kile kilimo kama kilimo cha zamani wasema kilimo cha WhatsApp. Hapana, ni kile kilimo ambacho chenye tija kinachofuata miongozo mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global.